Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Mfaume hizi viatu havikumbuka. Hivi sio nilideti navyo. Nikaanza kukununulia Kiswahili shoes tukaenda Malindi. Nikakununulia pia tisa ya Kiswahili shoes original. Eh? Rashida nikuja na Gucci. Rashid napatana naye amvaa Gucci. Wewe mvaa hizi. Salie mtume ukwaju. Eh? Ukaja na hii chupi, hii chupi nilisema nitavaa mpaka mwisho wa dunia hii. Chupi hii. Chupi yako hii mfaume. Ulikuja na chupi yako ina matundutundu hii. Kataa hii chupi ya kwako. Hii chupi hii mfaume, hii chupi ya kwako hii. Hata naambia nini wewe? Mimi nilikupata chokora, nilikupata hujui kuvaa. Bwanako hata nikiangalia picha zake za Facebook bwanako alikuwa mshamba. Hajui kuvaa bwanako, shamba. Mimi ndo nikamvisha mumeo. Kama kweli wajiamini, mwambie bwanako arudishe nguo zangu. Mfaume popote ulipo, can you turn back my clothes? Kama kweli mfaume, rudisha nguo zangu. Kama unaweza mtie kamba mumeo mzuie, ukitama kichini kwa chini mumeo naemie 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 natamba naye chini kwa chini naemie. Una bahati Merie, mimi naolewa. Hey, wewe ule mfaume ningemshika hivi mwa, alafu tukaenda zetu kambani kama kawaida yetu. Una bahati mimi ninaolewa na niliolewa kwa sababu sikutaka drama na mfaume, ndio maana nikaolewa. Tena nikamletea mboko mme wangu mboko. Americanized si kama bwanako kifupi fupi kama wale wa Kongo wafupi wafupi na miguu minono ya funza na matako makubwa makubwa, nguo tu ndiko za mstiri. Unsahau bwanako alikoko na ngoja manze, iko wapi ile chupi ya mfaume? Siku ile nilikwambia, nilikutukana wewe na bwanako nyote nikawachanganya. Bwanako tu haongei na mamako. Bwanako alitaka niambia mambo yote ya mamako mzazi. Huyo ni mume. Aliniambia kila kitu. Wewe mwenyewe hapo ulipo ulifukuza mpaka ndugu yako nani Manu. Manu akaleta umbea wako wote na kila kitu cha Manu kuko na record, naweza posti hapa. Ukasikia vile ndugu yako anavyokuongelelea vibaya, ukamfukuza. Ndugu yako yanipenda mimi dada wa kando kukuliko wewe ulizolea tumbo moja. Hivi tulivyozungumza kwenye TikTok, mfaume kilichofanya ni bloki mimi sasa. Ni akati tumezungumza akaniambia, ninaweza kutuma screenshot hapa. Akaniambia wakati tushateta ashaingia ashamkania mume wake hampendi Amali. Kesho yake mume wake akapanda kwa live yangu. Akaambia watu basi mfundishe Amali ukungwi. Si mlikuwa kwenye live yangu mfaume akipanda. Kesho yake nikamwambia sasa, nikamuuliza sasa, baba vipi ATM yangu? Akaniambia nenda zako bank, ukifika bank nitakulipia mimi kila kitu. Nikamwambia basi na Netflix kwangu imekata. Akaniambia nitakutumia zote, si Netflix tutalipa through bank, fika nitakulipia Netflix. Ewe kesho yake nilipomposti mume wangu wakati nishatoka nikaha, maana nilifunga nikaha ya chini ya maji. Mimi nikajisahau akili zangu pumbavu. Mimi nikajua hata nikiposti si shida, mimi tu haja yangu ni ATM. Ewe nilipoposti mfalme akani inbox akanambia nina mume tena, kwa nini namtext huyo mume anilipie mimi ATM? Kwa hivyo Merid, don't talk stupidity. Don't talk stupidity. Kichwa video zako kinitaji ndio upate followers. Wakati wa kitambo mimi ndio nyota yenu. Maanake wewe ukiingia kwenye level lazima mtajie Amali ndio mzungumze. We ni shenzi nini? We shoga nini wewe? Ati lazima nimfuate ndo nipigao mangumi. Jinga sana. Eti na sura yako nyeusi ngwendeka filter, hata afadhali mimi mweupe tu kifilter kidogo tu nakaongeza. We mweusi kama makaa. Alisema yaja naja kwako, nikamwambia Mary njoo, na ungekuja ningekunyoosha. Maanake nilikuja kwako na hata mkono huku ninulia, huku inua mkono wako, na nilikuja kwako na presha zote. Wewe ile shati mume ilipokuwa imefunguliwa ndoa, suliichoma shati yenye mfalme alivaa kwa ndoa yangu, si ulikuja ukaitia moto wewe ukaichoma, ukamwaibisha mfalme ukamtupia nje na mabagi. Mimi sije kumfanya mume hivyo, wewe ulimtupia mfalme, aliniambia kila kitu, ukamuma hapa, ukampiga, ukamuumiza hapa, akatoroka kwako, akaja Likoni kwa mama yake. Likoni koko nimeenda Likoni, akaja mpaka Likoni. Wewe mbona uyasemi haya? Ati mume wangu. Wewe ulinibeg, niko na voice zako. Basi Amali, basi mwambie mume wangu aje, mwambie baba Kebiabu aje, basi mimi, watoto wake wanamisi. Si nilikuwa ninakufungia mume wewe aje. Basi mwambie tu aje angalie watoto. Mume alipofika ukamtuanga. Mfalme alituangwa.
Na masufuria na vibova chapati. Hii kesho yake akaja tena. Wewe una zaidi. Safari Mary, mimi ndo niliomba talaka mpaka ukanijibu, si nilituma voice zako hapa. Ukanijibu kama wataka talaka Amali sasa hivi waandikiwa. Kwa hivyo mfalme hakuniacha, mimi ndo niliacha mfalme huyo bogus wako. Jinga yeye. Na hiyo nyinyi nafikiri watu niliwasikiliza voice za mfalme akisema nini? Nijiheshimu sababu pia yeye ana mapenzi na mimi, nijiheshimu na niache kuongea TikTok kuhusu yeye. Siliwasikiliza voice yake hapa. Alafu Utumbira anaongea nini? Huu Tumbira anaongea nini? Na alafu tena watu wa TikTok mpaka wanakucheka. Wewe ukiongea kitu bwana akwambia a a. Ukiongea kitu bwana akasema a a. Ah, natumia video yako. Watu wakuita chizi, ndio screenshot uone. Ati chizi ameingia live chizi. Kinachomweka ni hawa watoto. Mary, usijidanganye. Hata bwana mwenyewe, hata bevia yangu baba mkwe hakutaki. Na alikwambia umpelekee watoto, hana haja na bebe, hataki mtoto wake aishi na wewe, uogopi. Na voice za bevia yako zote. Hutakiwi, ni hawa watoto tu. Uache kusema mume wangu, mume wangu angekuolelea. Angekuolelea kama kweli wewe ni hakunaga. Baba Biabu, walikumbusha. Baba Biabu, go inside. Mara ya mwisho anambia, wajua ninampikia. Wajua nikamwambia hata kama umempikia kula mwenyewe. Leo ni siku yangu. Nilimwaga timbwiri, nkarudi na mume wangu. Wewe uogopi? Wewe uniwezi wewe mwanamke. Uate kujibambanisha hapa. Ah, leo sijui sultani. Sultani mwenyewe nilikwambia mimi na sultani huyo hapa. Tena ukosea, si sultani ni mfalme kwa taarifa yako. Wate wewe mkamba wewe wa kuoza. Usiojua kujua baada ya sultani ni nini. Na mwisho nyumba ya one bedroom ya mikojo. Haya, nikamwambia mume aende. Mfalme akitaka kuinuka hivi, mfalme mwenyewe akataka kubono Mary. Ati namwambia leo, ati you know I can, you know baba Kebiabu. Ngoja sasa nafanya action vile vile alifanya. Nafanya action. Baba Kebiabu, unajua mimi sijui, unijui. Nafikiri unanijua. Baba Kebiabu utapenda. Turn go home. Nikamwambia no turning. Nikawa katikati sasa. Namwambia na wewe mfalme uendi. Acha nisimame. Alisema hivi, ngoja sasa. Kila kitu na nani? Sikiza sasa. Mimi nikaa hapa kando msikitini, mume anketi hapa. Mke na netineti yake. Mtambi wa netineti wale makochi wa mweupe ankaa pale. Aja. Ati you know me, I can sijui nini. Namwambia yeye, basi nikamwambia Mary, leo wewe si mchizi. Leo nikasema ngoja, nikampiga baki mfaume. Nikamwambia dadi shikamo. Salamu aleikum. Dadi niko hapa kwa mfaume. Kwa hivyo ukisikia lolote leo utanisamee mzee. Nikakata simu pa, nikachukua simu yangu nikaitia hapa. Nikamwambia Mary, sasa wewe si ni chizi. Sasa fanya uchizi wako uko hapa. Lakini mume haendi, huu unaenda naye. Hakanyagi kigingi. Hata akaanza kushuka chini. You know, you know. Saizi yasema mimi Amali kwa sikuwa na mimba, nilikuwa na ujauzito wangu. Akaniambia angalia wewe mwenyewe ni mjamzito, usiku na kelele, angalia vile ulivyo. Nikamwambia niwe mjamzito, niwe mjamwepesi, mume simu wapi? Kama kweli wewe mwanamke, Mary utaniambia nini wewe? Meseji zako za kumharass mwanamume zote niko nazo. Unamuharass. Wewe mkumamako na tropical, toka hapa mbwa. Kitropical cha big wewe. Toka hapa. Ushanisikia? Nikamwambia bibi, twenda nyumbani. Oh, wajua nini? Mary akaja na kitochi chake. Na alafu kitwana alikuwa amfunga bibi hata si hijabu. Antuka kile kitambara cha makochi kile cha manetineti kile cha Wakamba. Ushajua wale Wakamba wanatandika vitambaa pa manetineti. Vile sasa wengine wajalope wako nazo zile manetineti. Antukua ndo ajitanda kitwani hivi na matiti yake makubwa. Amijititi yule tambala, amijititi yale ankuja anuka maziwa. Ati mfalme ajifanya zungumza kizungu. What is this? Nikamwambia what is this what? Kama anasema urongo, njoo hapa Mary panda. What is this? Namwambia what is this nini? Namwambia hata nikamwambia huu ni mume wangu. Nikuja kumfuata halali yangu. Nikamuuliza leo siku ya nani? Ati even na basi zungumzia kisungu mimi. Namwambia Mary mume humchukui. Kulikuwa chimbiri. Hata Zura alikuwa huyo Zura mnafiki pia yeye. Ushasikia? Nilikwenda kwake, sio nakosana na huyo mtalaka mfaume. Nkaenda kwake namtumia message namuuliza huyo mume wetu amfika? Ha ah. Huyo mume amfika? Ha ah. Nkamtrack. Amta Sultan Ukwaju. Nkamwambia Hajafika nikatuma namba ya mfalme kwa DCI. Mkimtraki kaniletea Junda, mimi naye nani? Mpaka mlangoni. Mbona Meru usemi hayo? Mpaka mlangoni, mume ninakuibia na kisha ninakuja kwako kumchukua. Nkaingia kwake, nikifika mlangoni nataka kufungua pale, maanake niliingia na mori. Wewe mfalme na azungumze, niliingia na mori, nataka kufungua mlango, maanake mfalme alinidanganya ishi four bedroom, sijui hiyo kigorofa ishi yeye peke yake, kumbe nyumba ndani ya msikiti. Wewe wajasema mimi nadaiwa kodi sawa, wewe shika msikitini, kirumu kimoja msikitini, mlango wa nje, mwafanya kustiriwa na mlango wa msikiti. Mimi huyo mpaka pale mlangoni, nikifungua hivi mfalme naye ndio huyo, ati watakaje? Naambia "Eh, nyumbani." Akanitoa mfalme, akanitoa hapo maanake hajatimbiri langu, namwambia uingii huku, hapa hapa pataeleweka. Mfalme akanitukua tukaenda nyuma ya msikiti. Nakupenda, nakupenda, upendwi kama kweli tusiseme, hakuposti anaposti meme yule ayuasubiri watoto wakue, but katika roho hana haja. Kama kweli wajiamini, mwambie bwana arudishe nguo zangu. Mfalme popote ulipo, can you turn back my cloth? Kama kweli mfalme, rudisha nguo zangu, rudisha nguo zangu bwana mfalme, kama kweli wewe una nguo. Alafu mwambie mke wako anirudishe madhira 20 ya mtandio wake. Utatekesha wewe. Kila ukiketi tu amali amali ndio upate followers. Create your own content, god damn it. Nonsense. Hebu mshieni tumbili ya kuja hapa. Mimi aga sitafuti backup. Mimi ni mimi mwenyewe sitafuti backup. Huwaga sipandishagi watu nitafute backup. Kama vile wewe unapandisha, usipandisha kiwete wako. Silipandisha kiwete ku backup. Kiwete naye akapanda na yake akwambia ataka ruhani. Mbona mkumpa ruhani? Jinga. Hii hapa chupi yako. Kajoli wewe. Kajoli. Ngalia makende lewelewe. Alafu mwambie mume wako aoshole mstari wa matako, umparara upake mafuta. Nonsense. Na umwambie mwanamume huko afakutia mafuta, aache kuketi kama magamba ya nyoka ya samaki. Mwambie ni mfalme labda anywe saizi. Mfalme aga anyuagi makapa yafika mpaka hapa. Kama kweli nyinyi mwajua kweli usafi. Mume wako mbele nywele za mume wangu, samahani, samee mume wangu, leo nina machungu ya Rabi. Leo nina machungu mume wangu, nisamee kwanza, nimpake huyu mwanamke fedhuli huyu. Bwanako mavuzi mpaka hapa. Makwapa, nywele, ukimwambia nyoa, ati haa, mimi ni mwanamume. Mwanamume gani akiketi na mafurushi ya makwapa nywele? Mbele nako furushi linja mpaka namwambia "Ah, mume wangu si vizuri, hebu kanyoe." Chupi ya pili ndio hii. Hii hapa chupi ya pili ambapo hata haina hata mpira, haina hata mpira. Hii si ni nguo yako, haina hata mpira. Hii ndio nilikuja nayo kwangu, haina hata mpira, madunga bao. Na hii shati yako ya Kikamba, shati yako hii Merijo, ukate shati ya bwanako. Na mimi mwambie bibi yako achana na mimi, yeye nyang'au.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.